Unaweza enda Airbnb, 'cause muogopa Airbnb mbaya, 'cause Airbnb umeenda kwa keja ya mtu tu fulani.
Hata nini siku hizi. Yeah, wako na security nini.
Yeah.
Utapata na trend majuu, kumbe anazirekodingi anauza majuu.
Yeah, kumbe
Yeah, uko Pornhub jo.
Yana kuna chali fulani hapa Kibra nilisikia story yake.
Yeah.
Ati alidanganywa. Hizi vitu zitaonyeshwa Brazil. Hii itaonyeshwa hapa. Hii itaonyeshwa Brazil huko nje.
Alafu akadu nini?
Bana kidogo, yana hiyo story inajulikana.
Yeah.
Kidogo bana anapita mtaa, macho yenye mama Nyangi anamwangalia nayo ile, ai, surely ni wewe. Unaona? So akapata mazazi zimesambaa, kumbe wale wasata si wa majuu.
Kwa sababu ni wasi wa Kenya ama ilikuwa walami?
Kuna walami wananyuki wale wengi sana, watoto wa majeshi wale wenye waliba, yani ni mlami tu lakini kumbe
Ni Mkenya mbaya.
karanja fulani tu yani, lakini huwezi jua. Ushaona, ushaenda Nanyuki.
Zi.
Nanyuki kuna walami mob wenye ni wa huku.
Nimeenda. Mob.
Hata ule dance TikTok hivi si ni wa
Si nilikushow niliingia ile Nakumatt, ile time ilikuwa tunafanya ile nini ya Nakumatt.
Yeah. Yeah.
Tuenda Nakumatt ya Nanyuki. Ingia hivi Nakumatt, si ndio tunakaa minority.
Yeah. Kwa walami wengi mbaya.
Wengi.
Yeah.
Nanyuki wako.
Alafu wengine wako in uniform, wengine wako in uniform.
Yeah.
Nanyuki wako kuta. Nadhani ile training ya
Hata vitu zinauzwa huko hivyo, half of
Yeah.
nini train huko sana pia.
them hazikuwa za nini.
Britain majeshi
Oh.
Vitu za Britain.
wao train huko, alafu time wako huko wali kitambo wali doze doze na mademu huko sana.
So unapata
Yeah.
Ni wengi.
tulikuwa tunakaa weird yani kwa Nakumatt, we look like
Hiyo lakini si vile umeisema, si pia inaweza kuwa funny jo, umeenda like unafikiria ni ka foreign na umetry kumtoanisha, je ujinga.
wacha ujinga.
Sasa kuna mwingine Kisumu wase wameenda wanataka kumuosha pia.
Yeah.
Not Kisumu, kunaitwa before ufike Kisumu, Muhoroni.
Yeah. Moron. Yeah.
So anataka kumuosha. Ni mwenyeji tu wa huko. So ameenda anataka kuoshwa nini, washapanga kila kitu.
Yeah.
Tena wakarudi day 2. So day 2 hii time yote ni mlami.
Hii time yote anajifanyisha ni fala. Yeah.
So day 2 ndio akawaambia sana kijaka, nataka zile papers zile zingi. Yaani hao wenyewe walicheka tu wakasema yeye wenyewe. Alafu umetue. So akauliza na kijaka, lazima mimi ndo niweke sign ama lazima tuweke na wife.
Sasa hiyo alikuwa na wakibonga kumchezo alikuwa anabonga na kijaka.
Na kijaka Kiswahili, kijaka sana sana.
Yeah.
So si day 2 ndio nasema so lazima wife akue ama mimi nimetosha. Nitakuweka sign.
Oh shit.
Lazima sign yangu ama ya wife pia. Naweza mpigia. Nyalo gocho naweza mpigia tu akuja hapo.
Yeah.
Walicheka. Walicheka tu wakasema wenyewe ni family moja na ule nadhani ni ule kuna preacher mmoja pia wa Gor anatoka hata huyu pia anatoka Muhoroni.
Yule wa Gor, Ushamuona?
Yeah, simji.
Kuna mmoja wa supporter wa Gor.
Yeah. I think nishaonaga clip yake.
Waligongana naye airport.
Ule kuna interview yake fulani ilikuwa kwa airport.
Kwa ya ndio
Bas,
Oh, huyo namkumbuka.
huyo.
Oh.
Sasa nadhani nikafikia hapo, jamaa akacheka tu akasema yenyewe hapa umetuweza.
Umetuweza. Oh, okay. Hiyo ni nini hicho. Lakini moral of the story ni usijirecord jo. Tuna live
Sijirecord, avoid.
Avoid. Siku hizi nini ziko mob,
Ikiwezekana avoid.
yeah.
wanatafuta inspiration.
Nini?
Ukitafuta inspiration ziko mob online, Si lazima ikuwe wewe.
Yeah. Yeah. Yeah, si lazima ikue. Yeah.
Plus,
Yeah, kuna hiyo kujichocha, alafu ile pia ni acting. Unajua pia susa hawigi that hawa watu wako job. Unajua wale watu tunawatchigi, they are professionals.
Wako job, wako biashara.
'Cause hata nakumbuka kuna dem moja anafanyaga hizo acting, alikuwa anasema ati mabesti zake wengi hujichocha hivyo. Like ati tunaweza do hii story, tunaweza do hii story, nitafutie audition.
Oh.
Ati anaenda audition, yeye ana expect ati madem kaa 15. Anapata hiyo room kuna wasee kaa 14 na dem ni mmoja, ana act na ule msee. So wewe ndio unafaa kuact na yeye. So first of all inabidi uende uchi. Unaweza cheki hata msee mwingine ule na audition pia yeye iko uchi kaa yeye iko. Unacheki unaona like watu wako job jo. Watu
Oh, shit.
So we mbona unaifanya?
wako mpaka nashindwa.
Wala wako job, we unaiduaje kimsingi gani?
Si ndio jo, unajichocha nini jo na si nini.
Damn.
So hata sijui tumefika huko juu, tuko tunabonga juu ya testimony jo.
Sijui vile tumefika huko.
Alafu tukajipata hapo. Wacha sasa tu rewind kidogo. Shiti. So Shiti alizaliwa jina oriji ya gava.
Jina origi ni Steven Oduor Ndede.
Nde?
Ndede, Ndede.
Ndende.
So
Hiyo Ndede na Ndeda. Hizo jina mbili kwangu waga hard yani.
Ndeda ni ya Kijaluo. Ndede ni yetu ya Kiluya.
Ya Kiluya. Si unasema hiyo?
Na at the same time Oduor ni ya Kijaluo. Lakini sisi Waluya, sisi tumepakana. Tuko kwa mpaka. Tuko kwa mpaka. Kuna mahali kunaitwa Msanda. Msanda watu wako Msanda na watu wako Busia. Busia wale wa Manyala na wa Samia pia wame intermarry sana na Wajaluo.
Yeah. Okay.
So kuna tabia moja iko Busia ambayo bado iko huku kwetu Msanda, yenye unapata watu wana mix Kijaluo na Kiluya.
Si.
Naweza kuwa tunaongea na najikuta nikiongea ninaongea zote mbili.
Yeah.
Naweza sema kama nitakwambia mvua inakuja, mvua inakuja kubwa, ndazisema tu zote.
Yeah.
Ni Mwafrika omanyire ifula ikwisanga maduong kawuono.
Oh. Oh, je ile kuishi.
Yeah, ina sound so
Zote
Yeah.
perfect.
Mwafrika omanyire ifula ikwisanga maduong kawuono.
Yeah.
To tuoche dhi biro. Ndenyere winsaire Nyasaye marana khanje khapungukhe. Nena marana niko marana ni ugonjwa.
Yeah. Oh.
Damn.
Sasa watu kusengenya mtu fulani sema Mwafrika. Omanyire nasema maybe nataka kubongea mtu fulani.
Yeah, yeah.
Na Mwafrika omanyire Tom ni mundu mulalunga mufuo kabisa. Macha jalundende mangulu khusasi amo khusiro kadwa wechene kadwa kabisa.
Oh, unazimix.
What the fuck? This is a ni lugha ingine tu
Si ndio?
So ni tu naongea Kiluya na Kijaka zote.
tofauti yeah.
Oh, na hiyo ni unasema ni Busia?
Busia iko, nilionao kitu Busia kidogo, lakini huku kwetu iko
Hiyo Msanda.
Musanda. Huku kwetu iko sana, yani naweza bonga lugha zote mbili. Ilianza kama kujibamba, but watu waka ni kama kwa kidini watu kuna kitu watu wanasema kupandwa na roho. Like unaweza kuwa unaongea tu na mimi tunaongea Kiluya kabisa, alafu na switch.
Oh.
Kuna manager wangu anaitwa Abbas, anatoka Kachi yeye. Nilimpeleka home alishangaa. Alishangaa.
Alikuwa haelewi sasa, kuzi anaelewa side moja.
Yani la side moja. Sasa kama kuna video nilifanyaga nikaweka mtandao, sasa nani akanipigia BN. Akaniuliza kwani unakuanga Mluya ama unakuanga Mjaka? Nikamwambia sisi ubonga zote lakini mimi ni Mluya. Kwa sababu niliweka video ya nyanyangu. Sasa nyanyangu alikuwa anaongea zote.
Oh.
Alikuwa anaongea zote. Sasa yao wameizoea, especially yao wa kitambo. Yeye alikuwa anazibonga zote.
Alafu sasa ni smooth kabisa, si ile ati
Smooth. Yes, nilikuwa nasikia vile ina transition, yani huwezi hata jua.
lazima.
Sasa ana switch. Unajua omanyire unajua. Ni ifula ikwisanga maduong sana. Unajua mvua ni ifula. Mwafrika omanyire ni ifula ikwisanga maduong sana to tuoche. Marana dhibi tuoche dhi biro mang'eny. Ndenyere winsaire Nyasaye marana khanje khapungukhe tuo awinjo ka wiya bara seriously.
Oh, damn. Ni smooth.
Weri gi Shiro.
Yeah.
Yeah.
Shiro ni nyako maber. Lakini Shiro jalundende man go lokusasia mokusiro kadwa weche neda. Sasa si nini so jina Oduor inatoka hapo. So hapo watu wanaitwa jina zote zote.
Oh, ni kama sisi na side ya Wajaka vile tumechukua ni Wasonga, Wesonga.
Wasonga. Sasa nyinyi mnaita Wasonga.
Yeah.
Lakini ni Wesonga.
Nyinyi ni Wesonga.
Ni Wesonga.
Oh, okay.
Kuna jina zingine Wajaka wamechukua chukua kadhaa, lakini sana
Yeah, kwa sababu nyi waga mmechukua Onyango. Onyango waga mmechukua.
lakini sisi tumechukua mob.
Yeah.
Na sisi tumechukua mob sana. Ni vile labda tunaweka TH kama Otieno, sisi tunasema Othieno.
Yeah. Oh, okay. Okay. Yeah.
Otieno. Odhiambo kuna vile inaitwa tofauti.
Kusata nini, huu msee mmoja waga na promote hip hop hapa Kenya. Ondu.
Ondu.
Si Ondu Street Lawyer ni Mluya, si ndio? Lakini sasa mi anko yangu moja alikuwa anaitwa Ondo. Unajua, nishapatiaga wasee
Oh.
Oh.
story ya anko yangu fulani walikuwa yeye na Buda walikuwa wanapenda sana Kilami. So yeye ndio nilikuwa na za kile story mpatia na ati anapiga story na akina Buda, alafu anasema ati Nadhi a threatened ne asto me a warning. Nacheki yo, like I threatened him and then he warned me. So acheki oh buda akawa anaitwa Ondo. So nacheki yo design ya anajua difference ya threat na warning.
Na pia threat inaitwa mia warning.
Like unacheki oh me a warning.
Oh.
Cause unajua mi kwangu it's the same. He threatened me ama he warned me.
Yeah.
So alikuwa anaitwa Ondo. So sinacheki.
So hapo ni mpakani.
Yeah.
Sisi unini zote, lakini ni kama, lakini muziongea zote.
Yeah.
Mi naongea Kiluya clean, Kiwanga, naongea Kijaluo yote.
Yeah. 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 Na nini?
Naongea Kisapere pia.
Yeah. Oh.
Kwa sababu nimegrow Nakuru.
Oh, okay. So Kisapere na accent ya Kisapere ama unachoma?
Nadhani nachoma. Sidhani kama inatoka
Okay.
Vile inafaa kuwa.
Vile inafaa kutoka.
vile nafaa.
Yeah, lakini still the fact unaielewa, that's good enough cause
Na kuna nyasa pia wanapenda sana kujua. Niko kwa process ya kujifunza sana juu pia nimekaa Athi River for long.
Nini?
Kikamba.
Yeah,
Ah.
Ndugu yangu, yani hiyo Kikamba, unajua kulikuwa tukigrow, kulikuwa na aunti yangu ni marehemu.
oh, okay.
Alikuwa anaitwa Faustin Mutheu. Alikuwa lecturer hapa UoN. Na aliolewa na upande wa mother. Mother naye ni Mjaka.
Yeah. Oh, okay.
Aliolewa na upande wa mother. Sasa alipenda anko yangu sana nadhani juu alijifunza lugha yake. Unajua kujifunza lugha ya mtu ni kupenda mtu sana.
Yeah.
So akiwa mdogo, tukiwa wadogo sisi, nilikuwa sielewi na huyu anti yangu mbona kijaka yake ni tofauti na hao anti zangu wengine.
Yeah, ingine.
Tulikuwa tunaelewa, tulikuwa wadogo bado. So nilikuwa namuimitate.
Yeah.
Nilikuwa namuimitate sana sana sana. Mpaka kijana wake mkubwa mwenye alikuwa ni kama bro yetu za rika sawa wale mabro wa bigi, angekuja anipate, anichape, alafu ananiambie hebu ongea kama madhi.
Anakutandika. Yeah.
Juu alikuwa anabonga kijake natokea kama Kikamba.
Yeah.
Hapo ndo love yangu na nini ikatokea hapo.
Yeah. Oh. Yeah.
Nikisema na ile wasemaga echuola akianga imbendi ngengi matimle. Ini pale ni nyolo wa kanisa ka chel kwa mutisia no the kanisa bombe TV mesa hii. Niko pinga no wonde leto wange pesa la pesa. Nyathini wonde leto wange pesa la pesa.
Utafanya nishinde kufanya hii show sasa.
Si ndio jo?
En moto yon glass. Nyathini moto yon glass. Sasa nyathini moto yon glass.
Eh.
Kati kanisa no temne kama to injandolo nyowang.
Eh.
So nilikuwa tunapenda za kumnini. So hapo ndio love yangu na kunini wakao.
Yani. Eh.
Alafu unajua one thing napendea Wanduli. Wanduli wapendagi maneno mingi.
Eh, eh.
Wanduli yani wapendagi mambo mingi. Sasa nimekaa Athi River time yote but mambo ya fujo nini yani sijaiona. Unaona yani wapendagi shughuli nyingi, ni watu peaceful sana.
Lakini kitu fani na huyo madha ni angekuwa alive anti yako saizi, hata akisema ati yuko UDA so ako z, wewe ni unadanganya jo. Because hiyo ni Azimio damu jo, hiyo combination jo.
Eh.
Hiyo ni kali sana.
Yeah, alikuwa ni damu. So au hiyo ndio tribe ingine yani nimejifunza funza sana yani kujua.
Yeah.
But siku ndaijua kujua, sidhani kama kuna mtu atanisengenya na nitakuwa ndani kabisa.
Yeah. Alafu vile hiyo sound.
Avocado na mbesa siana.
Yeah, 'cause hata inanikumbusha vile nani tulikuwa na anaitwa nani? Chipukizi hapa. Sijui ulicheki ile time alikuwa nilienda Kwangi Primary School.
Oh, Chipu.
Vincent Muasia. And then akafika kwa ile primary yake ya Kuwatombe.
Eh.
Nilikuwa nimeisha, sikuwa nataka kujua sijui inamaanisha nini hapo.
Kuna mwingine amecome up, sijui anaitwa nani, namuonaga pale TikTok. Sasa yeye huongea ati kama Sheng hivi na accent ya Kikamba.
Yeah.
Anaitwa nani?
Yeah.
Anaitwa nani huyu kijana? Kwa pale TikTok anaitwa?
Yeah, 'cause
Anaitwa Bernard.
Yeah.
Ai, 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 ai. Kwa kama comedian wame come up.
Yeah.
Huo Bernard, huo Mkamba huyo Bernard nani? So Bernard something.
Yeah.
Sasa yeye huongea Sheng na hiyo accent.
Na your accent.
Ati sijui demu wake ameenda Naivasha. Sasa akaanza kusema ati sijui umeenda Naivasha kundu?
Yeah. Yeah.
Mbako mbichi ulienda huko kufa.
So
Because I think inini sheng ya Kisapere nika imekuwa accepted. Umenotice?
Sheng ya Kisapere, Sheng huwa ni Kisapere na Kijaka nadhani.
But nasema sheng ya accent ya Kisapere akina Bonoko. Unacheki?
Oh,
Ni kama imekuwa accepted.
what happened accent ya Kisapere? Oh, Kisapere ni Wasapere ni wengi.
Yeah.
So imefika point kila mtu anaweza ongea Kikuyu saizi kwa dunia saizi.
Yeah.
Everyone anaweza bonga sasa Kisapere, everyone anaweza imitate Kisapere. Sasa ndio mtu akufanyie anything ya Kisapere, kama ni accent lazima akuje vi different sana.
'Cause hata tukibonga juu ya Jeshi Jinga for example, unajua kuna element ya Kisapere unaifeel ile.
Ya Kisapere ndani ni kama ya Kilunje. Ukifanya kitu ya Kilunje lazima ufanye kitu tofauti. Ebu nifanyie for example, unaambia mtu, hata sisi kama kwa comedy, nifanyie joke ya Kijaluo, eh? Bila kutaja television, Mercedes ama nini, kuwa tu mjaka tu fulani just to be funny. Haya, hebu nifanyie comedy ya Kikuyu bila kutaja besha, shaba na nini tena, unaona?
Hizo. Hizo, hizo.
Hebu nifanyie ya Kiluya bila kutaja chakula. Yani anytime, I'm sorry kwa wale ufanya wanafanya vizuri, lakini anytime mtu ananifanyia comedy ya Kiluya alafu ana bring up food kidogo aka kuna comedian zamani kuna comedian mmoja wanambig up sana, yani tena wanamfuatilia sana kabla hata sijakuja kwa industry, kwa best yako sana.
Alafu na bring up chakula. Mi naionaga ni kipumbavu sana.
Alikuwa anaitwa Lambert Wekesa.
Oh, Rapture the Scientist.
Akakuja akajiita Rapture. Sijai pigiwa accent ya Kiluya vile Rapture alikuwa anaipiga.
Yeah, alikuwa ameimaster.
Kwa vioja makaone Lambert Wekesa.
Yeah.
Kuna siku Jua Kali akakujanga kwa vioja, ati sijui Jua alikuwa watu wameiba sijui nini ya Jua. Sijui kama kuna episode fulani Jua alikujanga kwa vioja. Vioja ile ya mbeleni ile.
Vyo za mahakamani.
Vioja mahakamani yenyewe ile ilikuwa tunangojea kila Wednesday. So Lambert kumbe ndiye alikuwa amedanganya watu ati yeye ndio Jua. Alafu kuna jaji akamwambia ati wewe ni Jua Kali, hebu imba.
Oh.
Ati, hizo mikono rusha. Yani the way alifanya hiyo kitu sijui nilifurahishia nini. So Lambert Wekesa ni msanii mmoja nafaa kwanza nyinyi ndio mabeshte zake. Ongeni naye arudi kwa game, arudi kwa ile level yake. Na dunia saizi imeenda digital.
Ule ni.
Dunia saizi tumeenda online.
Yeah. Mi nini, I think vile
Mbona kuna hata show mlikuwa mnafanya ile wawili ilikuwa inaitwa ya haya Raia.
Raya. Raya.
Ai. Mlikuwa mna come up na nini zingine tofauti tofauti sana.
Yeah.
So mi nilikuwa nalia sana Mwafrika alienda wapi the same. Mwafrika kwa wapi until nikaona nime come up na hii show.
Yeah. Mi I think
So
Na
hata
Rapture kwa wapi?
vision.
mi nilikuwa nisha nini, nilikuwa nisha quit media. Mi unajua msali nirudisha ni za ile alini drag back, 'cause mi after kutoka Q, unajua I think nilikuwa na ile mentality ya kuget employed, unacheki?
Yeah.
So sikuwa na feel like ni kama naeza unacheki. But hata ikikam to Rapture vile umebonga juu ya hiyo nini yake ya nini, like one of the funniest jokes ashaifanya tukiduna yeye Raia kwa time alibonga juu ya vile ati kabla watu have sex ati watu wajaligi place unarusha nguo.
Lambert Wekesa.
Sasa alikuwa kamluya fulani.
Yeah.
Alikuwa kamluya fulani. Sasa ati huyu mluya ameenda kwa keja na dem ati amerusha kila kitu everywhere. Then hazi ya dem ameingia. Kamluya kanashtuka akitafuta nguo zake. Sijaisahau. Alikuwa anachapa hiyo accent unaisha. Yani hakuna story za dishi, hakuna, it's just a funny
Najua Rapture ni one of the funniest comedian ashanipigia hiyo Kiluya Rapture. Kwa sababu utasikia ati nimekula kaukali, hakuna.
Ni situation.
Ni situations tu tofauti. Na hiyo ndio kitu unaona inaumiza hata wasanii wengi. Sana sana comedians anakuja na idea leo, kesho atakuja na the same idea.
Yeah, anatry ku explore kuit na hiyo.
Haiwezi, huwezi tua watu mara. Clemo wa Ngoma, Clemo Calif ameishigi kuniambia huwezi stua watu mara mbili.
Yeah. Yeah.
Like vile tuko hapa, mtu akitokea hapa afanye hade tutashtuka. Alafu arudi tena huko ndani ati anamwambia awe wacha upuzi sasa.
Hawezi shtua wasee mara.
So Clemo niambia Vile Clemo ubonga tu check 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 check. Unajua Kalif sijui ni nini watu huongea na kigugumizi wote. Okonkwo kigugumizi, Clemo kigugumizi, Jua Kali. Usha notice hiyo kitu?
Waga wametulia.
Lakini yote nasikia ilitoka kwa Luch.
Eh.
Yeah. Oh, okay.
Nasikia Luch ndiye alikuwa kigugumizi.
Yeah.
Unajua kigugumizi huambukiza.
Wacha.
Mtoto wa sistangu alikuwa kigugumizi juu ya best yake shule.
Oh.
Prince alikuwa anaongeaga tu vizuri, dakika kidogo anasema ah ah anko ju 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 ju. Ah, Prince ilianza lini? So Kalif wase hapo kwa ofisi ya Clemo watu ongea mara mbili mbili. Hawezi kuambia tu cheki Mwafrika organize kesho nikuje interview.
Yeah.
Check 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 check. Sasa manze check kesho kesho. So alikuwa anambia Shiti manze huwezi toa watu mara mbili manze.
Oh. Yeah.
Piga kitu mara moja enda kwa ingine.
Yeah.
Piga hii. Ila Butita kuna siku alitufanyia joke ya kigugumizi.
Yeah.
Ati kigugu na ilikuwa joke kali. Alafu next week akafanya joke ingine, nikamwambia wewe ni msanii. Kama umeacha ile kitu na ndio vile ile kitu ni moto.
Oh.
Mm.
Yeah.
Mm.
Akawachana nayo, then akaskip akaenda kwa story ingine.
Damn.
Hata vile umesema hivyo ndio imekumbusha, ilikuwa last week after niende hiyo Mayura, nilikam nikaambia watu vile according to mimi mse kuna comedian anaitwa Dag Mtai, sijui kama unamjua. Ule ni beast, ule ni beast kabisa, cause niliona gazeti yake ya 5 minutes kali kabisa ila alifanya pale Tao number 7 last week, another like 5 minutes ila alifanya Mayura, ilikuwa yani different kabisa.
Nampenda sana. Nampenda sana sana sana.
Na pia akiwa hapa akibonga juu ya kigugumizi, sijui uliona ile yake ila ati
Niliona Dag Mtai mimi namkubali sana.
sinachekila yani watu and that's how you become good. Lazima ujichallenge as a comedian.
Sure. Lazima ujichallenge kiwango ya kuwa unapatia wasee kitu tofauti every day. Leo unapatia wasee, leo unapatia. Hata nilikuwa naongea nao vijana jeshi jinga.
Yeah.
Nilikuwa nawaambia mtashindiaga hii kitu kila siku.
Yeah.
Lazima leo kama umefanya hii, watu expect kusikia ukisema na kulombo tovu kesho.
Yeah.
Umiza kichwa kama kuna kitu ingine.
Mm.
Attention tu, ila attention ukishapata hivi kama I'm sorry.
Yeah. Easy.
Ila tension ukishapata tu hivi kama msanii, sasa pea wasee kazi. Wasee waseme. Hata Yani nilikuwa namwambia nilipenda ni kijana fulani ambao anasikia maneno sana. Nadhani amekaa kwa game.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa namwambia Yani, hebu pea wasee sasa vitu tofauti. Yes, wasee wamekupenda na story ya ngoma ya pombe.
Yeah.
After hapo wape ma situation tu funny funny tofauti.
Although, nini, kuna wasanii wale nilikuwa na expect, I think wanatumia mentality yako, cause nilikuwa nime expect wa milk hii kitu na akui milk ni Kabugi na manzi yake vile walifanyaga Uhuru ile nini Kenyamba tata. Nilikuwa ni expect wataendelea kudo hizo speeches cause it was so funny that I felt like I can still watch more of that, but the fact waliamua kumove, but I think it's something wana need kuifanyaga once in a while, like every time kuna like
Oh. Sana sana sana. Mentorship. Wali move earlier. Wali move. Kuna kukaa pahali sana na kuna kumove earlier. Kuna sometimes umepatia wasee content alafu una feel hapana, sitaki kufanya hii kitu tena.
Yeah.
But unapata wasee wajatosheka.
Yeah.
Bado nataka like sasa kuna zile mangoma alikuwa naimba kwa house helps.
Yeah.
Unajua hiyo ndio tulikuwa tunaita ile ngoma ambayo tunaita uwizi.
Yeah.
Tumezoea stand up comedy ya ndio ulipwe.
Yeah.
Yaani unajua mtu utokea kwa TV Churchill kulingana na vile ameua.
Yes. Yeah.
Usipoua utatokea. Kumaanisha hakuna payment kama una kandarasi na Laugh Industry by then.
Yeah.
So ndio ufanye watu wacheke pale manze, tulikuwa tunaweka effort. But sasa tumepata kwa TV penye kidogo kwa akili yetu ilikuwa ni kama hakuna effort. Tulikuwa tunajua tuli work for it.
Yeah.
Unajua ikifika point Mwafrika unasema anything watu wanafurahi, jua uliwakia ndio ikafika point inakaa rahisi.
Yeah.
Mm.
Ukipiga hii podcast hivi saizi umeweka a lot of effort mpaka kwa mtu huko nje inakaa rahisi.
Yeah.
Zinakuja, utaziona zikikuja zingine.
Yeah, najua.
Unaona? Kwa sababu watu wajui ni effort umeweka.
Yeah, najua.
Sasa unapata for example kama huyu nilikuwa nasemaje? Hizi time yetu tulikuwa tunajua stand up tumeweka effort, tumeweka effort. Nimekutana na Abel Mutua amenipatia role House Helps.
Yeah.
So House Helps neema ikakuja. Ikafika point ati watu wataki nikienda event siandiki Siandiki joke chini zile vile nilikuwa tunaandikanga.
Yeah.
Ati naenda event, alafu kama mimi ni host, ati kitu watu wanataka kusikia ati ni mimi ni firimbi wo.
Mm. Mm.
Nasema, ah, Mungu wangu. Mungu, kwa nini unanipa hii neema jamani?
Eh.
Nakumbuka nikiwa mtoto So kama tuko na kina Butita, nikiwaangalia mahali naona tu wanafanyia sasa, manze unaiba.
Yeah.
Na sasa hiyo audience bro, nilienda kupiga show ingine, ilikuwa inaitwa Soma Awards.
Yeah. Imeisha mbaya. Mm.
Soma Awards.
I think naijua. Ilikuwa Gasafcom hiyo ma. Yeah.
Jeff Koinange alikuwa, majamaa alikuwa kadhaa.
Mm, mm.
So kuna wanangu ambao walipanda stage
Stand up.
wakapiga set, tunaitaga set zao mzuri.
Yeah. Mm.
Mimi kufika stage kujaribu set, yani ile set manze, hii ndio set yenye nimeandika na audience haitaki.
Mm. Mm.
So, nitakupeleka kwa kibanda ukule maharagwe mrembo unyambe pui pui maji. Igwe
Uko zijo inaiba.
Yani unawaibia proper. Ni kama tulienda kuna siku ma high school zimeshikana.
Yeah.
High school kama tatu.
Mm.
Tukaitwa na YY kuperform.
Mm.
Alafu YY akapanda stage.
Mm.
Akasema, semeni physics, physics, biology, biology, chemistry, chemistry, mathematics.
Mm.
Igwe. Teacher mwingine akamuita akamuuliza, wait.
Mm.
So just by mentioning those subjects, we are paying you because of mentioning those subjects.
Yeah.
YY akamwambia, ebu enda wewe uzimention.
Eh, eh.
Yani umemention two subjects, by the time afika kwa mathematics watoto wanakupatia igwe.
Yeah.
Ni kitu different.
Eh.
Art ni kitu different.
Mm, mm.
Ni kuna bidii ulishaweka, ulishaprovia wasee unaweza wachekesha, unaona?
Yeah, yeah, yeah.
So hapa sisi tunataka, tumefurahi tu kukuona, unaona?
Eh. Mm, mm.
Yeah.
So but hiyo ndio kitu udanganya sasa. Unajua kuna hiyo time.
Mm.
Kuna hiyo time inaitwa grace period.
Mm.
Yeah, yeah. Una put in work.
Kwa hiyo grace period ndio sasa inafaa uongeze kazi, yani ndio inafaa ikuumize.
Mm.
But unajua sasa kama sisi tulikuwa wasanii wa stand up, tulikuwa tunaelewa ukichekesha watu leo,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
unajua dunia mzima hakuna show ishaifanywa kama Churchill Show.
Yeah, yeah, yeah.
Weekly na fresh new content.
Yeah.
Hata ukiangalia kina Kevin Hart utapata atapiga hii set hapa, kesho yake ataenda ipige Miami, aende ipige same set.
Mm. Yeah, yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
Bro, sisi tulikuwa tunakamua weekly
Mm. Yeah, inabidi come up na content.
tofauti.
Yeah.
Mm.
So ukiua leo, ukitoka stage hivi stress inakuingia next week.
Mm. Yeah, naenda kufanya nini jo?
Ndasema nini?
Mm.
Yeah.
Next week ndadu nini?
Na huwezi tokea na hizo zako za puipui.
By that time Puipu haijatokea. Puipu imekuja kutoka sasa baadaye sasa.
Yeah. Baadaye.
Ati danga kupiga dangari.
Yeah, yeah.
Hata ukienda event, client anakuambia umekuja nayo.
Mm.
Umekuja na ile dangari. Ati ndio hii. Yeah, nice.
Yeah, yeah.
Sasa ukishapiga hiyo dangari inacheza hapa ile ya yellow na kuna koti fulani hivi big mother alinipeanga.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa kutoka nao na bling. Turapie. Unawarapia kidogo hizo marap zetu za umbwakati.
Mm.
Audience imefurahi hatari.
Yeah.
Unaita msanii next, ukirudi unapigia tena vitu zingine.
Mm, mm.
Yani haumii.
Yeah, yeah.
Lakini ni kazi uliweka.
Yeah.
Mm.
But hiyo show, hiyo TRH, yeah.
Uliweka kazi. TRHK.
Hiyo show ilikuwa imekubalika. Na kuna best yangu fulani anaitwa Royal Albert. Anakuwaga ni like ni Mrwandese yule alikaa Mkenya ka refugee, then akaenda akiwa Canada. Alikuwa ananiambiaga hao walikuwa wanangojaga ipostiwe online, wana meet as Kenyans, yani as Kenyans stroke Rwandese, watu wanaelewa Kiswa kuiwatch.
Mm.
That's how big hiyo nini ilikuwa.
Ilikuwa big. Hiyo show ilikuwa big kwa sababu mi nilipiga episode.
Mm. Mm.
Abel alinipatia episode. Tulimeet na Abel Mutua.
Mm.
Alikuwa scriptwriter by then.
Yeah.
Tulimeet naye Lang'ata, Mzojwang akizikwa.
Yeah. Alitupatia hiyo story, nakumbuka.
Mm.
Aliwa show?
Alitupatia hiyo story vile alikuwa hapa.
Akatuambia sasa.
Mkameet. So hata kwanza wacha tu rewind kidogo. Cause pia unaniambia mimi na wewe tuli meet kabla kue.
Ya, mimi na tulimeet kuna siku ulipitia kufanya na nilikuona kama twice na hukurudi tena kufanya auditions kani.
Yeah. Mm. Yeah, yeah. Kuna time nilikuwa nasaidiaga. Mm.
Kina Arum, kuna watu wa Jeshi Art Strings ile.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Mm.
So hiyo siku tukakupigia na ukatu audition.
Yeah, yeah. Oh.
Ukatu audition na baadaye ilikuwa tuende kwa Ber.
Mm. Yeah, yeah.
After hapo ilikuwa ni Ber tusikize pia Victor Ber.
Okay, okay. Yeah.
So siku ya Victor Ber sikupata Ferrari ya kurudi.
Oh, okay.
Nai.
Yeah. Kwani ukiaudition ulikuwa una stay wapi?
Nilikuwa natoka Nax.
Eh.
Nilikuwa natoka Nax na kuja auditions, narudi.
Kufight ya dream yako. Mm. Yeah.
Natoka Nax, natafuta sana, natafuta tu pake fulani.
Mm, mm.
Unajua ndo ngapi? 300 kukuja, 300 kurudi.
Yeah. Yeah.
Kwa natafuta kitu kama
So I need at least thou.
thao.
Mm. Na hiyo ni kitambo tu.
At least thao fulani hivi ya kuja na kurudi.
Mm, mm. Mm.
So siku ilipata manze sikuwa na nini. Lakini sasa nilifeel poa kwa sababu ni sinaonaga Mwafrika
Mm, mm.
kwa nini? Lakini Alunzi pia nilikuwa nawaona kwa Makutano Junction. So ilikuwa kitu fiti.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, but inakuonyesha vile kupigania hiyo dream.
Kupigania
So Abel mlipatana ka bado we ni magazine.
ka bado mimi ni magazine manze.
Yeah, yeah.
Ndio nilipatana na Abel.
So
Sasa through Butita.
yeah.
Butita unajua alikuwa ametokea tokea kwa TV.
Mm, mm.
Butita watu wangu sana manzo amenifightianga.
Yeah, yeah.
Mbali na Butita, kitambo tulikuwa na umoja fulani pale Churchill Show.
Mm. Yeah, yeah.
Ya.
Mm.
Tulikuwa tunaandikia na jokes, tunafanya nini. Nayo ndio limekuwa sewa kasonga songa.
Yeah, yeah.
So akamwambia tu jamaa ana character fulani ngori ya Kiluya.
Mm. Mm.
Manze hapo hapo Abel akasema ati kesho amkie.
Yeah. Yeah, 'cause hata alikuwa anasema ati akikupatia show alikuandika kama one episode, ulikuwa unafaa kuwa we ni ka visitor umekuja kuvisit alafu uishie, but vile uliua ikabidi.
One episode. Akaziongeza zikakuwa 4.
Yeah.
Vile zikakuwa 4,
Mm.
akakuja tena public ndika demand nirudi.
Yeah. Mm.
Aliziandika zikuwe 4.
Mm.
Sasa hiyo
Mm.
time inapata nilikuwa nimepiga piga show huku, lakini sasa unajua kukuja huku by that time at least nilikuwa nishapanda stage, lakini sasa nilikuwa nimerudi Nakuru.
Mm. Mm. Oh, okay. Mm.
Sasa mazishi Ojwang ndo nilisema lazima ni hudhurie because Ojwang ni watu nilitamani sana ningewahi act nao.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Ojwang, Mama Kayai, hiyo rende nilitamani sana.
Mm, mm. Yeah. Mm.
Lakini Mama Kayai bado tutawak, Mungu atampatia uhai.
Mm. Yeah.
So time nimeachiwa keja na jamaa mwingine tu George.
Mm. Mm, mm.
George maisha imempiga, ameniambia ni aje, ni kama ndugu mkubwa.
Yeah, yeah.
Naenda Ocha.
Mm.
Sasa nikasema ni fiti, haina shida because ilikuwa ni Nax.
Mm.
So unajua maisha ya usanii.
Yeah, yeah.
Kama hapa Nairobi ndio ngumu, Nakuru unafikiria ni ngumu kiasi gani?
Yeah. So yeye alikuwa anaishi Nakuru.
Si nilikuwa Nax. Sasa George akaniachia keja.
Yeah. Akaishia tu na vitu zake.
Akaishia. Si mimi ndo nilibaki nazo.
Yeah.
George alikuwa ni wale kwa mtaa, wale watu kama Big Brother wale
Yeah, yeah. So rent ni mangapi hiyo time?
nadhani kwa na sini Nakuru ndugu yangu single fulani inachezea kama 25.
Yeah.
Leo 25 mimi singepata.
Hiyo sasa unatoa wapi hicho?
Lakini nilikuwa kwa theater ya Nakuru.
Yeah. Oh, okay.
So labda ma outreach zikuje vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
So nikaitwa nikuje auditions.
Mm, mm.
Nini? Waiwa akaniambia nani amededi, acha nikuje huku.
Yeah, yeah.
Mzojuang situhudhurie.
Mm. Mm.
Bana kukuja nikaambiwa, nikamit na Abel. Abel akanambia ni kesho asubuhi.
Mm, mm.
Kesho yake asubuhi nikaamka nikapiga, na ilikuwa ni Friday.
Mm, mm.
So hiyo Friday after kupiga nikachukua Molo line
Nakuru straight.
Nakuru.
Mm.
So nikasema kweli George ameenda Ocha kwa sababu ya shida inaeleweka.
Mm.
Na sina chochote.
Mm.
Na Sky Plus na viti za Morris Chair ziko hapo.
Eh.
Niliuza zote ndugu yangu.
Eh.
Kitanda, Sky Plus, nini hizo vitu zote.
Eh.
Radio nini.
Eh.
At least kapata ka 3K fulani hivi ambayo ingenisukuma.
Mm.
But baadaye George nilikuja nikamsort, lakini alikuwa amekasirika.
Mm.
Umeuza vitu zangu yani.
Na sisi zingechukuliwa na landlord for free je.
Ndio kitu hata ndio reasoning ya George wangechukua.
Eh.
Baba Muremi angechukua hizi vitu zote. Sasa at least
Mm, mm. Tukasurvive nazo. The space is what's important. Eh.
sasa from hapo nikakuja nikasemaga tu hii kamera ikiwashwa hivi anataka kuwa chizi nitoe kila kitu.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
So nikapata ni script pale ilikuwa ni tofauti. Juu mimi nilikuwa nimezoea stand up.
Mm.
Si nilikuwa napiga stand up.
Mm.
Stand up ni nini yako.
Eh.
Script nao ni word by word.
Yeah, yeah.
Lakini sasa kukua nikapiga ya pili.
Mm.
Piga ya pili, ya tatu, ya tano nikakuwa ati nimerudishwa Ocha.
Eh.
Public ikademand ni Huyu msee arudi.
Huyo msee atolewe ocha. Yeah.
So time nilikuwa nafaa kurudi nikapata accident.
Yeah.
Kama tumetoka show fulani.
Mm.
Hata nakuwaga na chuma hapa.
Yeah. Oh, hata nimecheki hiyo scar. Mm.
Waiwind alikuwa na drive.
Mm.
Sasa kufika Limuru tukapata kuna mist.
Mm.
Ile ngori kabisa, sikuwa nimefunga belt.
Mm.
Na mtu akuwa kwa gari anafaa afunge belt.
Yeah.
Na nilikuwa kiti ya nyuma na usingizi ilikuwa imenipeleka.
Mm.
Nikatoka nje kwa makabeji nini.
Yeah.
Kumbe lakini nilianguka kama niko kwa usingizi.
Mm. Mm.
Kitu next mimi nilijikuta Nairobi Women.
Mm. Ulikuwa unconscious? Wow. Mm.
Sasa basi, hata hiyo basi ni kibahati ilikuwa ivuke na mimi vibaya sana.
Mm. Mm.
Puta Nairobi Women, Churchill akanilipianga hapo na sikuwa, that's why sometimes watu pia wakimuingilia waga na sikuwa nime kuwa ati msanii wa Churchill show, tulikuwa tu wale watu
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
lipia ngiriso 4 sababu nilipigwa operation kwa hii chuma hapa.
Wow. Mm.
Kwa hii jo.
Yeah.
Alilipia nikatoka.
Mm.
So hii siku natoka ndio Abel pia walikuwa wame grow sasa, wakaambia Protel Studio.
Hata kabla tuendelee nabe lazima ni kuenjoy. I hope we ni fan wa Kanye West jo. Because hiyo yako na Kanye jo, ile Kanye kabla blow up ilikuwa ni accident then ku blow up.
Mm. Yeah.
Yako pia ni accident then yeah.
Then ku blow up. Na by the way, hiyo siku ndio siku yenye Abel sasa wamefungua kampuni yao Filnit.
Mm. Yeah.
Sasa siku ndo alikuwa ana resign kutoka Protel.
Mm. Yeah. Hii ni after zile 4 episodes zako.
Zile 4 episodes zangu.
Mm.
So hiyo siku yenye mimi nilikuwa nirudi ndio siku pia Mungu alikuwa amewaonekania.
Mm. Yeah.
So wakafungua Filnit, nikaona tu mtandao kama niko si wakina Abeli ndio wame outgrow.
Washajipea shughuli.
Unajua growth ni kitu iko, growth ni wamefungua kampuni yao.
Mm. Yeah. Mm.
So nikamuuliza, sasa itakuwaje?
Mm.
Akanambia wewe ndio uvuruge.
Mm. Mm.
Enda vuruga. Mimi naamini utatoboa.
Mm.
So ndo mimi nikarudi huko na karakta kama ya msanii.
Mm. Yeah.
So from hapo
Mm.
tulivuruga hatari.
Yeah. Yeah, 'cause mm.
So juu hiyo ilikuwa ni chance sasa ya hapa hata siangalii do.
Mm.
Unajua ilifika point
Mm.
nilisugua episode 4 kama sijaichukua mshande hapo House Helps.
Yeah. Yeah.
That's why wasanii wanafaa kujua hizi vitu ni platform.
Oh, yeah, uli hizo nne za kwanza ulikula exposure.
Za 4 za kwanza nilipwa.
Yeah.
Lakini ilifika point yenye niko na magigs kwa makampo.
Mm. Mm. Oh, okay.
Nyota imewaka ndio hii.
Mm, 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 mm.
Star Times wame come through, niko kwa mabillboards Nairobi, wapi wapi.
Mm, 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 mm.
So mimi naendaga tu.
Star Times walikam after how long?
Hii nikirudi tu Star Times ikakuja.
Yeah.
Nikirudi tu hivi nilipiga.
Mm. Yani hii accident yako ilikuwa basically ni poverty ndio ilidedi, si wewe.
Nadhani poverty ilikufa ndugu yangu. Sa ile ilikuwa ni kurudi hivi.
Mm.
So after kurudi hivi ni kama yeah, lirudi hivi mlango ikafunguka.
Mm. Yeah, mlango ikafunguka. Mm.
Sasa Star Times waka come through, Gillette na watu wengi, yeah.
Mm, mm. Mm. Gillette pia.
Alafu sasa makampo sasa nilikuwa napiga sana makampo, walikuwa wananiita.
Mm, mm. Yeah.
So hata ile mshande nilikuwa nasahau, napigiwa tu simu na Alma.
Mm.
Shiti, hii ni mwezi ya 4 hujachukua mshahara.
Yeah. Mm.
Kwa sababu mimi nilichukulia ile kama platform.
Yeah.
Si kama
Mm. Lakini kuna jokes zingine zimushindwa. Ile ilikuwa kwa script ama ni wewe tu zile spontaneous? Kai yako ya kushutia wale wa mother. Ile ilikuwa kwa script ama ni cause hiyo kitu ilikuwa funny mbaya.
ilikuwa ni kenye joke vile inakuja, vile script vile iko, vile uta delivery ndio kila kitu.
Mm.
Ilikuwa kwa script hiyo.
Oh, okay.
Ilikuwa kwa script. Ni ile tu sasa kwa script unaongeza vitu mbili tatu.
Mm, mm, mm.
Kwa script unaongeza vitu mbili tatu.
Mm.
Alafu kulikuwa na reason pia nilikuwa napiga hiyo show na roho moja.
Mm.
Mimi ndio mimi ni last born home kwa maboy, nafuatwa na mademu wawili, na ndio nilikuwa last hope.
Mm. Mm. Yeah. Oh, okay.
Last born and last hope.
Mm, mm.
Yaani hii kitu ikivuka kwa huyu,
Mm.
ikipita hapa sisi hakuna.
Ni shida.
So budangu alikuwa na work railways, Kenya Railways.
Mm. Mm. Mm.
Na mother alikuwa anauza samaki hapo Tao.
Yeah. Yeah. Yani stereotypes kabisa, mother ni mjaka anauza samaki.
Buda Mluya anafanya railway.
Yeah.
Sasa mimi ndo nilikuwa nimebaki home sasa.
Mm.
Hujabaki home kwa sababu unapenda, na hii home umebaki pia bado inalipa kwa sababu walihama kwa nyumba za railway. So tunaishi kwa nyumba za kupangisha.
Mm.
Na buda sasa mzae, mother ni wa, no, bado ni mzae.
Yeah, yeah.
So buda asha retire unajua.
Mm.
Sasa ni hii kitu ikipita tu hapa, yani ikipita kwa Steve ikikupita, yani si tutapotelea town.
Yeah, yeah, 'cause kwao weni oh.
Juu shamba ya Ocha pia ilichukuliwa. Ocha tulikuwa tuna shamba by then.
Mm.
Ukoo tu zile mavurutano za ukoo.
Mm, mm.
Sasa tuko tao.
Mm.
Tuko hapo Nax.
Mm.
Kuna sizi yangu mbigi alikuwa ameenda Dubs.
Mm.
Mtu alimdanganya anaenda kazi sijui gani, akapata ni kazi sio, akavurutana mdosi akafungwa, akafungiwa huko.
Mm. Mm. Eh.
Na ameacha watoto wangapi? Wawili.
Mm.
Bro wangu second born pia alizaaga nje watoto wawili.
Mm. Mm.
Na dem fulani tu Sofia huko Mombasa.
Mm.
Cause buda kabla pigwe transfer tulikuwa Mombasa ndio tukakuja Nax.
Mm. Mm. Mm.
So watoto wamerudishwa
Mm.
kwa nyanya cause budu bro aliowanga.
Mm. Mm.
Sasa kwa watoto wote wanne wote wanakuita
Mm. Buddha.
hata hujakuwa na wako bado, lakini sasa ushakuwa na watoto already wanakuita buda. Alafu kuna mother, kuna buda pale.
Mm, mm.
So hata siku nikioneshwa kwa house helps, mother ananiambia watu hiyo walikuwa wana watch wakilia yani.
Yeah. Mm.
Anambia simfurahi anko kwa TV.
Mm.
Lakini walikuwa wana watch sasa walikuwa wana watch, yani wanajua sasa isha happen.
Mm.
Juu mi bado ndo sasa walikuwa wananicheki.
Yeah.
Sasa tukipiga kitu tulikuwa tunaipiga tukijua ile vita iko huko.
Yeah, yeah. Yeah.
Ndio naambiaga poverty, ndio naambiaga wasanii tupigane na poverty.
Ile vita ya poverty. Yeah, yeah.
Tusifight each other. Hii vita
Alafu nini, mi lazima nikuulize jo. So sister yako story kama ikaishaje? I hope ashatoka. Mm.
alitoka through maombi. Mimi nasemanga ni God tu.
Alika jela how long?
Alikaa karibu miezi 6.
Oh, okay.
Karibu miezi 6.
Mm.
Na sasa alitoka, aliniambia alikuwa amefungwa huko sijui na Wafilipino wengine nini. Unajua madada zetu wanateseka sana huko na
Mm, mm. Mm. Yeah. Kwa sababu hiyo kitu nilisikiaga hivyo ti like ma Philippines ni wengi sana Dubai.
Philippines ni wengi sana vile alikuwa akituambia.
Mm, mm. Mm.
So alikuja akatoka baadaye ako home, ako Nakuru tu huko.
Mm. Yeah. Mm, mm.
So ile kupiga ile kitu hivyo, hiyo show ilikuwa ipigwe ati napigwa kitu kingine ni manze, sitaki kurudi Nakuru, sitaki zile days za street tena zirudi.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Mm.
Yaani hii ni chance hii yenye nimepewa nitoroke nayo.
Yeah, yeah.
So ndo wasanii wakipatiwa chance inafaga wahepe nayo.
Mm. Mm, mm.
Chance tu ikikuja hivi toroka nayo.
Usiache fame ikam kwa kichwa. 'Cause I guess kuna wale fame ukam inakuwa inawaingia kwa kichwa. Like hata ikikam to history ya like one hit wonder. 'Cause niko na kuna huu msanii moja mi waga fan. Alafu majuzi pia tukaa wewe unajua kuna wale wase ukisikiaga ni mafani na kubamba kushinda. Unajua nikijua mseka Shiti ni fan, like Shiti pia ni fan yani unajua. So kuna huyu mtoi X-ray.
X-ray, taniua.
X-ray taniua, mi sipangwingwi. So ashatuma nini? Ashatuma ile ametushtua kwa iko nini like unajua mimi nakuwaga fan wenyu, hii podcast yenyu ni bamba sana. Jo, first of all naangalia generation na chiki generation ya hii sana nikaa tuna inspire my youth yani.
Tuna inspire my youth, yeah.
So ile ni bamba sana, but ile kitu moja ile pia watu wajuagi juu yake ni kabla mimi sipangwingwi. Kumbuka ile like kulikuwa na hizo ngoma zote.
Kuna niliwa support sana ngoma yao nyingine ilikuwa inaitwa Mboko Haram. Niliwa support, tulishoot video na
Afu hii ngoma alifanyaga na akina nani, ilikuwa inaitwa nani? Akina Scar.
kuna yenye walifanya na kina Bundo, hiyo walifanya na kina Sky inaitwa Disco Matanga.
Disco Matanga. So kulikuwa na hiyo, alafu I think hata hapo mbeleni bado alikuwa amework na nani, na Trio Mio. Na hiyo ngoma ya kwanza haikuwa big kai.
Alikuwa mwakna trio. Anajisukuma hata vile niliona kwa hiyo shoot tulikuwa na Nicky Big Fish. Unajua Nicky Big Fish.
Niki Big Fish. Ule msee wa manini, kuprank wasi.
Sasa tulikuwa kwa hiyo video yao nikaambia Big Fish, huyu boys
Mm. Mm.
ana uwezo.
Yeah.
Na reason X-Ray ame stand out, X-Ray ndiye alikuwa anapiga masimu sana.
Mm. Mm, mm.
Piga masimu, manze mtatokea na nini na nini.
Mm.
Hata so mtakuja, mwambia msituwekee kitu, msitupatie chochote, tutakuja tu kuwa support.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ukifika pale pia unapata ndiye anapanga shoot sana.
Mm. Mm.
Na mimi manze napenda msanii mwenye anajituma sana. Vile tu tulikuwa tunasema hard work ina beat talent siku zote.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Hard work beat talent. Yeah.
So by the time niliona hata ameanza kupiga vitu project nyingi kisolo, Nilielewa hata baada ya juzi niliona kivurugana nini, lakini nilielewa X-Ray anajituma sana.
Mm. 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 Yeah.
Sana sana sana.
Alafu najua 'cause I think watu wengi I think walikuwa nafikiria Misi Pangwingwi ndio ilikuwa like the first song amefanya. Kwa watu wajui kuna hii like catalog ya vitu kali kali, alafu sasa eventually moja lazima ita yeah.
Kuna mahali hata wakina Scar the same vitu wametoa ni mob sana, hata labda noma kushinda hii Subaru ya Mambaru.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa ni jani.
Yeah. Na hiyo ngoma sasa unajua kila mtu anaiquote.
That's one thing that
Ulicheki Winnie aliquote, ulicheki pia majuzi nani, Sakaja akitandika Igathe akisema ati buruburu asa wakiwa na Subaru imekaa, mimi nikajua ni saa hizi.
Yani imeenda.
Alafu nacheki vitu kaa hizo ndio utapata maybe Igathe ya juu hiyo ngoma mpaka nawafikiri waswa Igathe wanafaa kukaa chini na yeye wampatie lile like jua hii, jua hii, jua hii, jua hii, yani ile yeah.
Sasa hiyo ndio wamwambie kuhusu ground, wamwambie kuhusu vile vitu ziko.
Mwambie hii jua kali inamaanisha jua California, na ni California ya Nairobi, si ile California ya, yani yeye ni kana ni crash course cause yuko na ideas but ile street ni nini anakosa ile street.
Si ndio maana nimekwambia Sakaja for example, kitu ambao watu walinini na yeye ni walala hoi tuko wengi kushinda. Unaona? Sasa wakati anapigwa labda yeye sio hiyo, lakini akipigwa sisi tunasema kumbe ni mwenzetu.
Watu wasio na nidhamu.
Wasio tuna sasa unaona walala hoi wanaona wanapaintiwa hivyo. Ah, jamaa wana nidhamu.
Yeah. Alafu nini, kitu moja pia the fact tumebonga juu ya X-ray, nataka kuuliza juu ya when ni like the one actor ame act according to me with the most musicians.
Yeah.
Kwa nini upenda kufanya hivyo? Because umeact na watu kibao.
Musicians.
Yeah.
Character nilipewa pale kwanza ilikuwa ya msanii.
Yeah.
Ilikuwa msanii.
Mm.
Na ukiangalia kama kwa Reso kitambo, The Rock vitu walikuwa wanafanya, walikuwa na end up wameziact sasa wakitoka wrestling pale.
Mm. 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 Mm.
Wakina Austin the same. Kapo Reso alafu wakitoka wanaenda wana The Rock akatoka mpaka wimbo ile time.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Character nilipatiwa pale sikutaka kuilose.
Mm. Mm.
Sikutaka kulose hiyo character.
Mm.
Alafu pia kitu nilikuwa nataka kuintroduce kubwa ni musicians wa act.
Mm.
Because a good musician pia anafaa kuwa actor mzuri.
Mm.
Hiyo ndio kitu sana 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 nilikuwa nasukuma.
Mm. Mm.
Wasee wamuone akiwa mtofauti.
Mm. Mm.
Ya kwanza tulifanyaga na Bien.
Mm. Hiyo bia nilikuwa kali. Sasa kuna ikumbuka ile alikuwa huyu msee alikuwa anajifanyisha sijui ni CID.
Tukafanya na anauza jaba.
Ilikuwa pale ati, sijui ni kwa CID sijui miaka 10. Alafu kitu ilikuwa na ni jazz ni the fact that ama kitu moja ni jazz na Kenyan acting ni none of you have gone to acting school, si ndio? Ni ile tu, ni ile kujifundisha.
Nani, Vietnam hakuna mwenye ameenda jeshi.
Unacheki? Na bado ukiwa in character, unajua wewe ukiwa in character as Shiti, kale ka mtiaji, unakuwaga mtiaji, yani unakuwaga like huyu msee ni mtiaji level gani? Na ni like self taught, ni kitu na respect mbaya.
Ni mob msanii, usanii sana sana vitu sidhani kama usanii inafaa kusomewa.
Mm. Mm.
Kitu usanii inafaa kusomewa, vitu wasanii wanafaa kupata ni mentorship peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Because usanii ni inborn tu, kitu mtu anazaliwa nayo.
Mm. Mm.
So kitu wasanii wanahitaji ni mentorship. Na ndio maana nimekwambia tunalea wasanii wengi wenye hawana elimu ya kuwa mastar.
Mm. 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 Yeah.
Hawajui kutreat watu, hawajui kurespect wasee, hawajui wasee ndio kuna msanii utaona atapost gari na aseme aingilie watu, na kumbe kuna tajiri zaidi pahali atasema so akili yako imefika hapo kwa hiyo gari.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Sasa hawa hiyo historia ya kuleta wasee kwa kitu tofauti.
Mm. Mm.
Wacha tulete mtu afanye kitu different.
Yeah.
Bien akiact anaweza kaaje, wasee waione.
Yeah. Mm.
Timi anaweza kaaje, tulifanya next na Timi na kina Reckless.
Mm. Mm. Timu nakumbuka ilikuwa hiyo timu nakumbuka skit an open space ya land ilikuwa nini, kuna ndae fulani ilikuwa chairman wa estate.
Ilikuwa Wochi, chairman wale wa estate. Sasa Timi akiact inaweza kaaje?
Mm. Mm.
Huu fulani akiact inaweza kaaje?
Mm.
Hata by the way, kitu next, mtu next alikuwa kuja, I think akuja hapa mtamuuliza ni Sakaja.
Mm. Mm. Oh.
Sakaja alikuwa ready kabisa. And that's why unaona Sakaja alikuwa ready kukuja kuact.
Mm.
Watu tunaongea.
Mm.
Nimemjua through madam wa Protel, anaitwa Sara Migwi.
Eh. Yeah, sawa.
Sara alikuwa ananipatia magig sana za kuhost.
Mi hata nishai apologize to Sara hapa jo, 'cause Sara tuli have interaction after Rapture afanye ile nini, afanye naitwa nini, ile stand up yake after afanye stand up yake ya Kani, na stand up alifanya Kani ilikuwa short na Protel.
Ile comedy ya K24.
So through that si akatujua, then akakuwa like, "I'd want to work with the two of you." So the original Iko Nini ilikuwa inafaa kuwa like a talk show, lakini sasa mpaka tukashoot pilot. After kushoot pilot, I think tulishoot pilot kitu kama Oktoba. Najua Oktoba ni month mbaya sana.
Sana.
Then I think by Feb hakuna kitu ilikuwa imehappen, because unajua Oktoba, December inaingia, wasa wanaenda home.
Kidogo naweza iko.
Unawezeka. Usijali, hiyo si ni brand ya best yetu, so hata ikionekana hakuna shida, usijali.
Ya boy wetu kwanza tunataka.
So vile nakwambia, so si unajua hii time yote imeenda yuko zile za tulieni nafuatilia hii kitu. Mi nikakuwa impatient mbaya mpaka hiyo project haikuwa iwork, mpaka unachekisa eventually aliweza kuwork na Rapture kwa Protel, lakini mi akuwa nataka story yangu.
Yeah.
But sasa I'm older, wiser, ninaweza sema ile like nili make mistake of everything worked out, because of course raya ilikam ika happen, blah blah blah, but still kuna ile mtu feel like nilikuwa mtiaji, wacha niseme like sikuwa na need kuharakisha huu mtu ama kusema na waste ya time.
Yeah. Yeah. Sure. Yeah. But again, zote ni time.
So check. Yeah.
Zote ni time because pia we hiyo time kuna target mindset ulikuwa nayo, ulikuwa na feel hii kitu ama ikipita hii time haita make sense.
Mind state. Yeah, itakuwa
Not knowing about that maybe mambo ya God.
'Cause bila sisi hata niliambia Abel hiyo story, like bila mimi kukosa patience hapa kule ingekuwa, kwa sisi ndio tulikuwa tunafaa tuchukue hiyo nini, lakini sasa tukablanda hapa kule ikakuwa, na pia raya ikakam ikakuwa, so everything worked out well, unacheki.
Sure. Sasa umeiona.
So yeah, so kuna hiyo element.
Sure.
So hey, so Sara ni mmoja wale watu wameachieve so much in the Kenyan nini, 'cause pia amecreate ma superstar wengi, 'cause nikiangalia tu hiyo show moja nitakuona na nione Njugush nacheki na
Amecreate sana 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 sana. Wana Awiti.
nacheki, so kuna hiyo ame create nini, yeah, na mkashine huku, so inamaanisha anajua kuspot talent.
Ameleta mbogi kwa game. Ameleta mbogi kubwa sana. So juu kitu alikuwa anatusukuma sana ni jiuze, jisell hapa. Jisell tu hapa. But sasa pia uwezo wenye tulikuwa tunajua tuko nayo, mimi nilikwambia hata msinilipe.
Yeah. Yeah.
Lazima utalipwa. Msinilipe because mimi nilikuwa nishajua ni chance tu nahitaji hapa. Ni chance tu watu wanione.
Watu
So mimi nilikuwa nimewafikisha hiyo point. Ya, hata msinilipe.
Yeah.
Najua na by the after hapo nikapiga episode kidogo kurudi opposite to Protel hapo Westland hapo the other side, billboard ya mine ilikuwa hapo.
Yeah. Oh, hiyo sasa ni billboard ya Star Times, eh?
Yani ya Star Times. Tulizisukuma, ilifanya ikiwa Nakuru budangu alikuwa anaenda hapo chini yake kila siku, mfalme wa amani. Uimidiwe, uinuliwe.
Yeah.
Hapo chini yao billboard daily. Unajua budangu ni hizi comedy huwa tunafanya mob zangu sana sana huwa ni based on a real life situation. Ni maisha ya wasee.
Yeah.
Ni maisha zenye nimechukua kwa watu. Zingine ni maanko zangu kwa Western, zingine ni Buda. Sasa kama hiyo ya majini ni Buda, ile nyumba ilikuwa ikishamshinda kulipa, anasema yeye ndiye alikuwa kwanza kusema landlady amefuga majini. Saa ingine anakuja Nairobi kuangalia pension, ana hata.
Majini ndio wameleta utiaji.
Akirudi Nax anapata, akirudi anailipa yote.
Mm.
Atamlipa baadaye na maombi usiku. Atamkanyaga kwa maombi ile, hii maombi ni yangu. Ile unajua tu baba, hata kama tuna manyumba na magari, hizi manyumba ni ubatili, hii yote ni vanity, watakufa na majini yao. Sasa hapo kando unajua kama kuna mtu heartless kwa hii maisha ni madhangu, na akiwa na Buda.
Mm.
Baba Lucy unapigia watu kelele.
Sasa hiyo buda yuko focused.
Nakwambia kama kuna, ndio nakwambia kama kuna mtu huyo huwa mnasherehekea mashujaa day, budangu anafaa kuwe shujaa.
Yeah. Yeah.
Kama amekaa na madhangu hizo miaka zote, anafaa kuwe shujaa. Sababu madhangu ana maneno ya kuchoma. Yaani anamwambia kitu mpaka unasema wenyewe, mpaka ukimuuliza baadaye anakuambia lazima ujifunze kuishi na bibi, siku moja utaoa.
Yaani ni kitu hata wewe huwezi take. Kwa sababu budangu ni mwokovu sana. Budangu aliokoka 94, alikuwa mlevi hatari.
Yeah.
Na tangu vile aliokoka hivi ndio umaskini sasa iliingia vizuri. Shetani sijui anachukuaga yake inakuwa
Shetani anahitaji ya pombe, so inabidi do ingie.
nakwambia ndio sasa poverty iliingia vizuri. But ni God alikuwa anamwambia sasa welcome, labda kwa upande yangu sasa anamnyosha vizuri, alafu sasa ndio because pia hakuna mtu ashai kupata maradhi ile mbaya nini.
Mm.
God ametulinda. Mwisho wa siku God nadhani alikuwa anajaribu kutuonesha it's not all about pesa ama nini ambayo mnaona na macho, ni uhai na afya mzuri.
Mm.
Yaani hiyo imetosha. So time Buda aliokoka, budangu ni spiritual sana, ile sana. Ile yenye mara munge watch Naija, muwatch part 1. Jo Naija zilikuwa inspirational sana. Unakumbuka movie za Naija?
Yeah, nasikumbuka.
Kabla muende part 2, kuna nisu wangu fulani alikuwa anasema ati babu anaweza ombe hata TV. Aombe part 2 ikuwe poa.
Yeah.
So kuna time fulani yenye aliambia mother ati nimekuwa Busia. Kweli aliombea watoto wao mama Busia na wakapata kazi. Nimekuwa Busia nimeombea watoto wa fulani wamepata kazi. Nimekuwa sijui nani juzi hata amenipigia mtoto wake amepata kazi, ambao ni kitu mzuri.
Yeah.
Mama madhangu alimjibu aje?
Ombea wako.
Siombeage hao wako pia wapate kazi.
Sasa hiyo nyinyi mko hapo mmechoma picha mbaya.
Wako hapa wote, kuamka ni saa 4.
Yeah.
Sasa buda nini? Ni kazi hakuna, lakini nasema yenyewe kukuwa mzee ni kitu tofauti. Ni kazi hakuna, lakini kazi ikikuja itakuwa vizuri. Ni kazi bado hakuna. So nikikuja hata nai, Buda ndiye alikuwa anaamini mambo ya usanii sana.
Yeah. Also ali support your dream.
Ai. Mother alikuwa anasema ni kazi itafutwe, tafuteni kazi. Hizo ni vitu za watu wa Nairobi.
Yeah.
But Buda alikuwa, kuna chama ingine ilikuwa inaitwa The People hapo Nakuru. Walikuwa na ofisi kadogo. Buda alikuwa mzee mmoja anaitwa nani? Karanja Karani. So Buda alikuwa kwa ofisi kama mluya fulani tu ati mwenye pia ni member hapo. Tulienda hapo akaniombea so 3 ya kukuja Nairobi.
Nairobi.
Akaniambia hutakosa vile utarudi.
Kufika ndio muhimu.
Sasa akaniombea. Akaniombea tafuta kabla nitoke. Unajua ile maombi ya baba wewe ndio mpe fedha na dhahabu, unaijuanga hiyo?
Yeah.
Mpe fedha na dhahabu, mkutanishe na watu wakubwa.
Oh, hiyo sijui mile mi najua.
Alafu kuna ile mpe wewe ndio baba ambao unapeana fedha na dhahabu, asali na maziwa. Sasa kurudi, leo unakuja audition nimefail, nimerudi.
Oh, mi 'cause ya mother.
Alafu mother anamwambia ulimwombea maombi ya wanariadha.
Madhako alikuwa na zingine.
Uliombea fedha na dhahabu. Hiyo wakati nilipata Wanjiru hajakufa. Unajua Wanjiru Wanjiru na huko kwetu Nax.
Oh. Okay.
Samuel Wanjiru marehemu. Hizo ni maombi za Samuel Wanjiru, si huyu.
Yeah. Sasa unafaa kuambiwa gani?
Huyu ungeombea apata watu. Sasa Buda naye aoni ikiwa kejeli bado. Ye bado tu aliniombea mkutanishe na wanyama. Hiyo time wanyama bado ile bado moto wa wanyama inawaka, lakini ile time akiwa kwa grace kabisa hivi.
Yeah. Yeah.
Mkutanishe na wanyama, mkutanishe na DP, mkutanishe na Churchill. Kweli niliingia Churchill show.
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa host MC. Baadaye ndo wanaona kuna nguvu kwa maombi.
Yeah.
Baadaye mimi ndo nilikuwa host wa ile Wanyama Cup, ile tournament.
Oh, okay.
Na Wanyama akakuwa best yangu sana. Na hata akaniambia madhake alifanya kazi na Buda Railway.
Ambia Wanyama kuja iko nini jo akikuja Nairobi.
Na mkutanisha na DP, nimework na DP
Yeah. Oh, okay. So basically kila kitu ilikam.
for long sana kama MC wa Tuko, kuna nyingine inaitwa Tuko Sorted ya DP.
Yeah.
Tumezunguka nayo sana. So baadaye ukikaa chini ndo unaona zile vitu hata kama zilisema kulikuwa na nguvu kwa hiyo nini.
Zile prayers. Yeah. But I feel like yo pia kitu moja mtu anaweza learn from your marriage ya budako na madhako ni hiyo aspect ya lazima lovers waweze kuenjoyana.
Yeah. Lazima uweze kuenjoy, lakini sana sana lazima mwanaume understand kuna tofauti. Vile Oyunga Pala usema tu men are from Venus, women are from Mars.
Yeah, ni the other way.
Tuko tofauti. Lazima tu kubali Yaani,
Ni the other way round. Ni men are from Mars, women are from Yeah.
ni men are from Mars, women are from Venus. Lazima tu ukubali yani hiyo kitu iko. Na kama mwanaume lazima utake vitu zingine. Kukua mwanaume ni kuhumble tu na kuvunjika kwa kejeli zozote, kwa sababu wanawake nao hurusha maneno, ndugu yangu.
'Cause Lakini unajua vile unazisema hizo za madhako ni funny. So hapo unaweza sema, unajua vile usemaga ati supata like inakuwaga ni talent and what you come more from the mother side than the father. So naweza sema hiyo design, hizo majibes za madhako zilisaidia your funny, your humor side.
Yeah. Sana sana sana.
Nacheki, yeah.
Mother ndiye alikuwa na zinini sana. Lakini sasa kuwa anajua. Mother hakuwa anajua. Mother ni wale watu walikuwa wanaweza kuja shule alafu pray. Unajua hiyo kitu sasa the whole term watu watakuwa kesi. Kulikuwa na chama fulani ilikuwa inaitwa Kazana Women Group. Mother walikuwa na teacher mode fulani kwa hiyo chama. So mother kujaga siku fulani shule, ile siku ya Parents Day. So mode akamchocha aombe. Sasa mother akapromise watu kabisa ataomba
A short prayer na Kiswahili.
na Kiswahili. Sasa akaianza tu vizuri. Baba, asante, asante kwa sababu ya principal, asante kwa sababu ya deputy. Atwe chunje duto madwa donje school.
Shaingia kijaka.
So the whole time nilienjoliwa hiyo shule mbaya sana. Sasa nikamwambia juu sister yangu les pia alikuwa hataki hizo vitu. Lazima huwa uombe na nini na nini. Hey, hata walimu walisema, unajua kuomba, unajua mother ni mjaka. Walimu walisema umeomba vizuri sana. Unajua akasema na mama nani umekaa wapi? Nikamwambia nimeishi Mombasa miaka mingi. Nimeishi Mombasa miaka mingi na ndio nimejua naye Kiswahili. Akasema sasa unaona ile mnampinga, yeye anataka ashajua mahali mnaenda. Muulize tu, leo nilikuwa lazima muombe. Kwa sababu walimu yote walisema, "Hey, umeishi Mombasa miaka ngapi? Vile unaongea Kiswahili, umeishi Mombasa miaka ngapi?" Sema
Nasikia vile Kiswahili na
Hii ni Kiswahili ya Mombasa.
jopuonje wote wakasema i.
ni vile inaitwa si Kiswahili.
Kiswahili.
Alafu unajua watu wa hiyo maeneo, watu wa Nyanza ni kama mahali imewashinda wanakaga i ama e.
Kiswahili.
Jopuonje wakasema i. Wote wakasema umeomba vizuri. Nikamwambia nilikuwa nakaa Mariakani, nikatoka nikaenda Likoni. So, wacha tu hivyo.
Lakini mamadha zetu waga ni interesting sana. 'Cause hata vile nilikuwa nakwambia, nilikuwa ile time kibonga juu ya budako prayers, mi ile prayer moja ile waga lazima madha atoe ni kienda ocha ukitravel itakuwa zile za ati gari na nini ni za Loeto Mardhano, najua zimetengenezwa na mikono ya binadamu.
Yote maubwa. Yote yametengenezwa na mkono wa binadamu.
So make sure msee amefika poa nini nini, alafu najua it comes from a place of love, so inabaki imekunini sana.
Sure.
But so nini coast mliishi like for how long, from what age to what age?